Karibu sana katika kikao cha wanawake, kikao cha wanawake, sauti ya wanawake. Wow, imekuwa vizuri kabisa. Asante sana kwa kuacha comment, asante sana kwa kila mmoja ambaye amekuwa akinifuatilia na kuacha comment yako pale, imekuwa ni nzuri tena sana. Lakini kuna kitu ambacho nimekuwa nikifikiria ya kwamba somebody needs to move on. Somebody needs to move on. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu life happens. Na wakati ambapo life ina happen, hautakwama pale ukijihurumia, hautakwama pale ukiwa unajiuliza, oh, nitakwenda namna gani? Hautakwama pale ukiwa unajihuru, yani umejisahau wewe ni nani. Kwa sababu sikiza nikwambie, kuna kesho yako. Kuna kesho yako. Na wakati ambapo unakwama kwa leo hii, kwa mfano, kuna watu ambao wasichana wadogo, ulipata mimba ukiwa mdogo, umeshindwa na kusonga mbele, maisha imekwama, umekaa pale ukijihurumia. Ilifanyika, ilifanyika. Na hauwezi ukabadilisha kile ambacho kilifanyika. Kile ambacho unafaa kufanya ni wewe usonge mbele. Mfano mwingine, kuna mtu ambaye labda ulikuwa na jamaa, mkapanga kuoana, haikufanyika. Unajua, lady, move on, songa mbele. Kukaa pale, kujishika tamaa, kujiuliza maswali mengi, kuanza kuona wewe ndio ulikuwa na makosa. I know life has happened kwa maisha yako. Ya, maisha yamefanyika mambo mengi tu kwa maisha yako. Na sijui ninapozungumza hivi ni kitu gani hicho ambacho kimekufanya ukwame. Sijui ninapozungumza hivi ni kitu gani ambacho umetendewa na kimefanya ukwame. Leo hii hebu kiangalie tena. Unajua, kung'uta mavumbi na usonge mbele. You need to move on, kwa sababu kesho yako ni kubwa, kesho yako ni nzuri, kesho yako ni ina baraka, lakini unaposhikilia leo yako hutapata kesho yako. Move on, upokee kesho yako.